Nina hamu sana kubomoa madhabahu ya Tanzania leo ya kichawi, na itabomoka, na wanaotegemea madhabahu hiyo watawaweseka mpaka wapotee kwa jina la Yesu. Madhara ya madhabahu za kishetani mojawapo ni kufunga watu. Mungu anafungua watu, shetani anafunga watu. Wamefungwa wasifanikiwe, wamefungwa wasiinuke, wamefungwa wasiendelee. Hivi kwa taifa letu hilo ulivyoliona wewe, tusemage tu ukweli, kwa taifa letu hili unavyoliona, lina rasilimali za aina zote, lina madini ya kila aina, lina mbuga za wanyama, lina mito ya kutosha, lina maziwa makubwa na marefu yapo kwetu hapa, lina mwambao mkubwa wa bahari, lina gesi, lina makaa ya mawe, lina chuma, lina kila kitu. Lakini bado taifa lenyewe watu wake bado wanaandikia kidole cha mkono, tena wamemwaga majivu chini. Bado watu wake wanalima kwa jembe la mkono. Wao unawaza ni nini? Kwamba taifa hili wanafanya uzembe? Ni kifungo cha madhabahu. Madhabahu ikibomoka hata kwa rasilimali moja tu, taifa hili tunafanikiwa sana. Yako mataifa mengi ambayo hata madini hawana, hata bahari hawana, hata maziwa hawana. Sisi tunayo mengi haya, lakini bado tuendelee. Kuna nchi ambazo hata ziwa hawana, hata hili sehemu ya bahari kwao hata hii. Niambie, Rwanda kuna ziwa gani? Kuna bahari gani? Madini gani maarufu kutokea Rwanda? Kwetu wa Tanzanite duniani pekee ni ya kwetu hapa. Kuna gesi Rwanda? Mbona wenzetu wapiga hatua? Nenda nchi kama za Singapore, wanategemea bandari peke yake, lakini nchi ile wananchi wake wanapewa kila kitu bure. Nenda nchi kama za Dubai zile, wanategemea bandari peke yake, ni jangwa, lakini watu wake wanapewa umeme bure wa uhakika, sio kama kwetu ueleweki huu. Maji ni bure, kila kitu ni bure. Wanategemea nini? Bandari. Sasa za kwetu hizi, ndugu yangu, tuna kila kitu, lakini umeme haueleweki, maji, barabara, huduma za afya, elimu. Unawaza ni nini? Naweza kulaumu sana watawala, lakini kwa madhabahu hizi isipovunjika hatuendi popote. Mimi naivunja leo. Akitawala yeyote nchi inaenda.